Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ta ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in wa natawassal barakat maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na darasa yetu ya nahau, kitabu Sullami Ssu'udy, darasa ya 12 leo Sawa, ambayo tuna kitu kinachoitwa nati. Nati ni Kiarabu, lakini nati ni sifa. Sawa. Adarsu thani ashara, hii ni darasa ya 12. Adarsu thani ashara, hii ni darasa ya 12. Annatu, sifa. Nini sifa katika istilahi ya nuhati? Nini sifa? Sawa. Asema Sheikh, an yaji alismu, ni kuja jina, thumma yaji abadahu, kisha likaja baada ya jina hilo ikaja ismun, jina jingine, ismun akhar, likaja jina nyingine. Sawa. Asema an yaji alismu, ni kuja jina, thumma yaji abadahu, kisha likaja baada ili jina la kwanza ismun akhar, likaja jina lingine. Sawa. Jina hilo lilokuja la pili yadulu, linadulisha ala annahu, jua kwamba hili la pili ni sifatun, ni sifa lilismi lmutakaddimi, la lile jina lililotangulia. Kwao ni kuja jina kwanza, alafu kaja jina jingine. Hili jina la pili sasa laelekeza kwamba hilo ni sifa la msifu huyu wa kwanza. Hiyo ndio nati. Twaelewana? Kwa hili la pili hili ndio laitwa sifa, hili la kwanza laitwa mausufu, mwenye kusifiwa. Tuko pamoja walimu? Linalokuja kwanza laitwa mausufu, la pili ndiyo sifa ya msifu nani? Huyo wa kwanza. Sawa. Naha mfano, jaa rajulun alimun. Rajulun ni mtu na alimun ni mtu. Tuelewana? Lakini yote ni majina hayo. Upo eh? Sasa rajulun ndio la kwanza. Tuelewana? Alimun ndio la pili. Kwa hili la pili alimun ni sifa la msifu nani? Huyu rajulun. Tumeelewana? Lakini na haujaa rajulun alimu, amekuja mtu mjuzi. Hii jaa isikutatize. Sisi tuanza hapa rajulun alim, ndo maelezo yetu. Sawa. Ni kuja jina alafu likaja jina baada yake, hilo jina lilokuja ladulisha kwamba ni sifa ya hili jina la kwanza. Kwa rajulun, naelewa vizuri, alimun ndio sifa yake. Sawa. Kwa hiyo huyo mtu, huyo rajulun ni mausufun bil ilmi, ni mwenye kusifiwa, mwelewa, kwa ilmu. Twaelewana paka hapo eh? Waraaitu rajulan shujaa, nimemwona mtu shujaa. Kwa hiyo shujaa ni nati ya nani? Ya rajulan. Sawa. Rajulan ni manuutu. Sawa. Wakaratu fil kitabi mufid, nimesoma katika kitabu chenye kufidisha, chenye kutoa faida. Ai Sheikh bado atuelezea Sheikh. Asema jaa rajulun mausufun bin ilmi, amekuja mtu mwenye kusifiwa. Umeelewa vizuri? Huyo mtu sifa yake ni ilmu, mausufun mwenye kusifiwa kwa elimu. Waraaitu rajula, nimemuona mausufan bishajaa, mwenye kusifiwa kwa ushujaa, ndo raaitu rajulan shujaa eh? Wakaratu fil kitab, nimesoma katika kitabu almausuf, kitabu chenye kusifiwa, bil ifada, kwa kufidisha. Ukisoma kitabu hicho alhamdulillah utapata faida. Twaelewana paka hapo? Kwa hiyo neno mufid ni sifa. Walimu mwanaelewa? Lakini sasa fajaa anatia irabu eh? Jaa fi'lu madhi, jaa ni kitendo kilichopita, mabiniyun ala alfati, chenye kuwakiwa juu ya fataha, wa rajulun fa'ilu marfu bi dhammati dhahira. Sawa. Wa alimun, sasa alim ndo mahalu shahi, natu ni sifa, wa rajulun alimun natu lirajuli ni sifa ya rajuli. Sawa. Marufuu bi dhammati dhahira, yenye kurufaishwa kwa dhuma yenye kudhihiri, fi akhiri, mwishowe eh?
Lianna nata, kwa kwamba sifa yatba'ul manuuta, inamfuata yule mwenye kusifiwa. Tuangalia huyu mausufu, huyu anayesifiwa, umeelewa? Irabu aliyokuwa nayo, basi sifa yake nayo itachukua irabu ile ile. Twaelewana mpaka hapo lakini eh? Haya, wakadhalika, na ndio kama hivyo, shujaan, shujani natu ni sifa lirajuli, ni sifa ya rajuli, wa huwa mansubun, nao ni yenye kunasibishwa. Kwa sababu gani? Rajulan kuwa kanasibishwa lianna nata, kwa kwamba sifa yatba'ul manuta, inamfuata mwenye kusifiwa. Wakadhalika, na kama hivyo, almufid, neno mufidi, karatu fil kitabi almufidi, lile neno mufidi sawa, natu lilkitabi, ile tamko mufidi ni sifa ya kitabu, wa huwa majururun, nao lenye kujurishwa. Kwa sababu gani? Lianna nata, kwa kwamba sifa yatba'ul manut, inamfuata manuti, yule mwenye kusifiwa. Mufidi ni sifa ya nini? Alkitab, kitabu kimejurishwa pale. Walimu mwanaelewa lakini. Wahakadha, na he kama hivyo ndio irabu jaa alwaladul mujtahidu, amekuja mtoto mwenye kujitahidi. Kwa hiyo almujtahidu ni sifa ya nani? Ya waladu, sawa. Waladu kwa kuwa ni marufuu, sifa yake nayo ni nini? Nayo ni marufuu, sawa. Ishtaraitu lkalama alahmara, nimenunua kalamu nyekundu, sawa. Kwa hiyo ahmara ni sifa ya nani? Ya kalamu. Kalamu ifanywaje hapo? Imenasibishwa. Kwa hiyo ahmar nayo inabidi ifanywaje? Hukumu yake inanasibishwa, sawa, kwa sababu liananata yatbaul manuuta, sifa inamfuata huyo msifiwa, mwenye kusifiwa. Wakatabtu ala saburati saudai, nimeandika juu ya ubao mweusi, sawa. Hapo sifa ni nani? Asauda, sawa. Kwa nini ni sauda? Kwa sababu ishakuja ismu yetu sabura, umeelewa? Kinachofuata mbele cha msifu huyu sabura, tumeelewana lakini Haya, mpaka hapo nafikiri sifa imejulikana ala al-ikhtisari. Hayo ndio maana ya sifa. Tunakuja, kuna kitu katika nao kinaitwa hal. Hal. Hali nayo ni ismu hivyo hivyo, lakini inanasibishwa. Ina ndugu yake mmoja, mtoto wa mamake mdogo aitwa Tamizi, naye anasibishwa hivyo hivyo, yuko hapo chini utamuona. Isipokuwa hali, umeelewa, kazi yake kubwa ni kuonyesha picha ama kipambo, umeelewa vizuri, cha mfanyaji au aliofanyiwa, yani fa'il au mafuli. Ndio kazi ya hali. Hali inatoa kipambo cha yule mtendaji. Mi nimesoma kwa mwalimu, wakati mwalimu anisomesha alikuwa katika hali gani? Hiyo inaitwa hali, umeelewa? Tamyizi nayo kazi yake inafasiri kilichofichamana, umeelewa vizuri, katika dhati, katika vipimo, katika idadi, umeelewa? Hiyo ndo tofauti ya tamyizi na hali, sawa? Lakini zote vinasibishwa, twaelewana. Lakini haya, tutakuja mengine anakuja huko mbele, mtayaona. Alhal, hal, Sheikh akatufundisha kwa lugha ya Kiswahili, huwa kullu ismin, ni kila jina, huwa kullu ismin, hiyo hali ni kila jina, yubayinu, lenye kuweka wazi au litakaloweka wazi, haiatal fa'il au almaf'ul, yani picha, kipambo cha mtendaji au mwenye kutendewa. Kweli kapigwa jambia, alipigwa katika hali gani? Lakini jambia ninavyomjua mimi kweli alipigwa mwenye katika hali ya kula hajijui na akapigwa. Twaelewana lakini Mungu atakunusuru. Watakdiru, na unaweza antatraha lafdha hala kaunihi, akufundisha Kiswahili, maana shekhe ni Mdigo, umeelewa? Akufundisha Kidigo, sawa. Watakidiru, na utaweza antatraha lafdha hala kauni, kutupa au kutamka tamko hali ya kuwakwe. Ukitaka kuifasiri hali, shekhe akufundisha hali ya kuwakwe, umeelewa? Nimekuja hali ya kuwakwe, nimepanda mnyama. Nimekuja hali ya kuwakwe, natembea kwa mguu. Ndio sasa watakidiru, na utaweza antatraha, kutupa au kutamka lafdha hala kaunihi, tamko ni hali ya kuwakwe. Hiyo ni siri shekhe nayo akatufundisha hapo tuitumie. Mithalu dhalika, mfano wa hivyo, raaitu ustadha, mimi nimeona mwalimu. Ha, kweli umemwona mwalimu? Ehe, alikuwa katika picha gani mwalimu? Alikuwa katika hali gani mwalimu? Sawa. Jalisa alal kursiyi, hali ya kuwakwe ni mwenye kukaa juu ya kiti. Hiyo jalisa ndio hali sasa. Hali ya kuwakwe ni mwenye kukaa juu ya kiti. Hali ya kuwakwe ni mwenye kukaa juu ya kiti. Na mara nyingi isal zinakuwa ni ismu mushtaku, Tofauti na tamyiz ni ismu jamidi, umeelewa? Katika tofauti yake nyingine. Lakini inshallah kila vitabu vinavyokuwa mtaelewa, umeelewa? Hiyo jalisa ni ismu mushtaku, yatoka kwenye jalasa hiyo, si mwakumbuka wenzangu? Sarfa sasa inafanya kazi hapo. Upo ha? Jalisan ndiyo hali, sawa? Alal kursi, juu ya kiti. Fajalisan halu, jalis ni hal, mansubun bifatatin dhahiratin fi akhirih, sawa? Jaa alwaladu, amekuja mtoto, labisanil izara, hali ya kuwa ni mwenye kuvaa shuka. Sasa hiyo labisanil isije kakutatiza, ni labisa, sawa? Lakini labisa ina tanwini, labisan, umeelewa, ina tanwini, sawa? Na hapa al izara, sawa, kuna al, kwa huku kuna tanwini, ni nuni yenye sekna. Al izara nao ni al, kuna sekna hapo. Afanyeje? Kinachotakiwa ni zikikutana sekna mbili, kuna zalika nini? Kuna zalika kasiri, sawa? Ndio kusema labisa nil izara, isije kakutatiza, mwana hapa imejurika hali. Hapana, imenasibika. Tuelewana? Lakini kuna kaida ya kiswarfa, kuna kaida ya tajwidi, umeelewa? Sekna mbili zinapokutana, umeelewa vizuri, hugeuzwa kuwa nini? Kasiri. Hii ni kaida ya kiswarfa na ni kaida ya nini? Ya kwenye tajwidi, sawa? Ehe. Jaa alwaladu, amekuja mtoto, labisa, hali ya kuwako ni mwenye kuvaa alizara. Lau ukichanganya maneno, labisa nil izara, hali ya kuwakwe ni mwenye kuvaa shuka. Walimu mwanaelewa? Lakini adhhabu ila almadrasati, ninakwenda madrasa. Hamila nil kitaba, ni vile vile ni hamila, hali ya kuwakwe ni mwenye kubeba alkitaba, kitabu. Raaitu tilmidha, nimemwona mwanafunzi, yujibu almas'alata, anajibu mas'ala, qaiman, hali ya kuwakwe ni mwenye kusimama. Tuko pamoja eh? Adhhabu ila almadrasati, ninakwenda madrasa, mashian, hali ya kutembea. Hali ya kuwakwe ni mwenye kutembea eh? Raaitu zaidan naima, nimemwona Zedi hali ya kuwakwe ni mwenye kulala. Kabaltu lustadha, nimemwelekea mwalimu, jalisan, hali ya kuwakwe ni mwenye kukaa, alal kursiyi. Wa hukumu lhali, na hukumu ya hali, annahu mansubu. Tunakwenda kwenye hukumu. Hukumu ya hali siku zote ni yenye kunasibishwa. Twaelewana eh? Sasa ndio hicho kitu nilichokuambia. Tofauti nyingine ya hali na tamyizi, matamshi ya hali yote maana yake yanakuwa ni asmau mushtaqu, ni majina ambayo asili yake yatoka kwenye masdari, umeelewa, na yana tasrifi yake. Masdari huja kwenye fi'lu madhi, fi'lu amri, sawa, ismul fa'il yanasarifika, umeelewa. Tofauti na majina ya tamyizi, maana nyingi inakuwa ni ismu nini? Jamidi, hayana kuswarifika, hayana ishtikaki, hayatoki kwenye masdari, mwanaelewa. Lakini ona hapo jalisan upo hiyo, labisan, ismul fa'il zote hizo, hamilan, kaiman, mashian, zote ni asmau mushtaq, umeelewa. Naiman, naima toka kwenye nama, nama ya namu, mashian yatoka kwenye nini? Masha yamshi, umeelewa vizuri. Yuko wapi tengine? Hamilan, hamila yahmalu, hamila yahmilu, umeelewa. Kaiman, kama yakumu, jalisan, jalasa yajlisu, twaelewana. Lakini kwa zote hizo ni asmau nini? Mushtaku, sawa. Ishtikaki maana yake nini? Ni jina ambalo asili yake latoka kwenye masdari likaswawirishwa mpaka likafika kwenye ismul fa'il. Hiyo inaitwa nini? Ismu mushtaku. Ismu ambayo iko kinyume cha hivyo inaitwa ismu jamid. Maelewa? Utasema zaitani, mafuta tu. Ha, zaita yaswarifishe, zaita yaziatu, hakuna mambo hayo. Twaelewana vizuri lakini. Haya, tunakwenda adarsu rabi ashara. Hii ni darasa ya 14. Atamyizu, ndio hiyo tamyizu, kupambanua. Wa kullu ismin, ni kila jina, yufasiru almurada, linalofasiri makusudiwa. Wa kullu ismin, ni kila jina, yufasiru almurada, litalokofasiri nini? Makusudiwa, mima kablahu, ya jina lililo kabla yake. Mwanaelewa? Hiyo ndo kazi ya tamyizi. Maana tamyizi ni kama vile ulivyosoma nati vile, ni majina haya mawili, jina moja litaitwa mufassar, jina jingine litaitwa tamyizi. Kwa hilo hilo mumayyaz ndio hilo ndio nini? Tamyizi. Jingine ni tamyizi, sawa? Kwa tamyizi utataja majina haya mawili. Hili la kwanza hili, umeelewa? Kazi yake litafanyiwa kazi na huyo mwenye tamyizi. Mwanaelewa? Lakini Tamyizi mfano kijeleo kama ule uliopita kwenye nati kwenye maelezo yake ni kuja jina, halafu hilo jina likaja jina jengine, hilo jina jengine linalokuja kazi yake ni kufasiri makusudio ya nini ya hili la kwanza, halitajitosha bila kuja tamyizi ikapambanua. Utasema ishtaraitu sa nini, ishtaraitu swaan, nimenunua pishi. Sasa pishi ni ismu, umenunua pishi, kwa tumesema pishi nini? Hii pishi tumenunua hangai, lakini dhuratan mtama. Kwa hiyo dhuratan ni tamyiz, imemumayyazi nani? Imemumayyazi nini? Swaa, ili pishi hapa panemeleka paka hapo. Hiyo ndo kazi ya tamyizi eh? Huwa kullu ismi, tamyizi yo tamyizi ni kila jina, yufasiru almurada, linalofasiri makusudiwa, mimma kablahu, kutokana na jina lililo kabla yake eh? Walmufassaru, na hicho kinachofasiriwa, ima an yakuna min asma'il wasni, ima kikawa ni katika majina ya wizani, walkaili, na kwenye pishi, awil misaha, au vipimo vya umbali, wengine sema vipimo vya ardhi, umeelewa? Ndio upana huu, upana huu, urefu ule, vyote vitwa misaha hivyo, umeelewa? Awil adad, au vipimo vya idadi. Mara nyingi mufassari anayefasiriwa na tamyizi, umeelewa, huwa akawa ni nini? Minal asma'il wazni, ni katika majina ya mizani, sawa, awil kaili au pishi, awil misaha, ama vipimo vya umbali, awil adadi au idadi. Walimu mmenelewa, lakini ni katika mambo katika kuzingatiwa na kuwekwa kichwani eh? Wakad yakunu almufassar, maneno mengine tena huwa ikawa hicho kinachofasiriwa, hiyo idadi, hiyo misaha, hiyo kaili, hiyo wazni, sawa. Wakad yakunu almufassar, huwa kikawa hicho kinachofasiriwa ghaira malfudhi, si chenye kutajwa. Ukoona maneno yamekwenda tu, mufassar hakionekani, waona tamyizi tu. Pia zipo hizo eh? Mithalu dhalika, nitaeleza kila kimoja, vipo mifano yote hapa eh? Ishtaraitu ritila, nimenunua ritili. Haya, ritili nini? Na ilivyo tamyizi, umeelewa? Ukikosea tu waileta kwenye idhafa kule tulikopita kule juzi. Ukikosea kijidogo tu utazaa idhafa, alafu mwenyewe asema umenasibisha vile vile, wakati wa hukumul mudhafu ilaihi majruru, umeelewa? Lakini mwenyewe unaona nimetamka tamyizi. Hapana, kuwa mwangalifu, umeelewa? Ishtaraitu ritila, nimenunua ritili. Ritili nini? Sio ya nini. Ukifanya ya nini tu utaitwa idhafa. Ritili nini? Lahma, nyama. Nimenunua ritili moja nyama. Kiswahili hakieleweki hivi. Leo ukiita ritili ya nyama, hiyo ni idhafa. Twaelewana lakini? Aha. Akalale himaru swaa, amenunua punda pishi. Pishi nini? Pishi ugoro. Pishi sigara. Dhurratan, mtama. Kwa hiyo dhurratan ni tamyizi, ina mumayyazi nani? Swaa. Lahma ni tamyizi, ina mumayyazi nani? Ritilan. Wabitu mitila, nimenunua mitili. Mitili ni kipimo pia cha nini? Sufa. Menunua mitili nini? Sufa, sufi. Hii sufi ya kutengeneza mito. Lillahi tisatu wa tisuna, hiyo idadi sasa hiyo. Ana Mwenyezi Mungu 99. Vitu gani? Vibanda, baskeli, pikipiki. Isma, majina. Sawa jamani eh? Lillahi tisatu wa tisuna, unatafsiri nini idadi hapo? Sawa, isman, majina. Sasa twaja ile wakad yakunu lmufassaru ghaira malfudhi, huwa akawa huo mwenye kufasiriwa si mwenye kutajwa. Ndio hapa sasa, umeelewa? Ajada alkhatibu tabira, amefanya vizuri khatibu mazingatio. Twaelewana? Lakini sasa hapa inatatiza, hapa kuna takdiri watakiwa uitengeneze wewe mwenyewe ili sikutatize, umeelewa? Ajada alkhatibu shay'an tabira, muona vizuri hapo. Kwa hiyo takdiri hiyo shay'an ndio mufassaru ilikuwa, lakini hakutajwa. Wanaelewa? Lakini wenyewe Waarabu wametoshezeka, inawezekana kupita hivyo eh? Ajada alkhatibu, amefanya vizuri khatibu, tabiran, mazingatio au kuzingatia. Twaelewana? Lakini sasa kinachotafutwa ni kipi hicho mufassaru, mbona tukioni? Maana khatibu karufaishwa. Twaelewana? Lakini mbona tabira anasibishwa na tumeambiwa huyo mufassar atakuwa afuata irabu hii. Mwanaelewa? Lakini kwa hiyo hapo ni shay'an tabira. Walimu mwanaelewa? Lakini twende kwa mmeiona tamyizi na hali zilivyo tofauti eh? Tunakwenda au tusimame? Tusimame hapa.
Inshallah kwa kesho tutaenda tunamaliza kitabu cha kwanza, sawa? Haya, inshallah hakuna neno kikubwa, twaelewa ndio kikubwa, eh? Kwa hiyo tofauti ya hali na tamyizi ni hizo, umeelewa? Lakini zote ni majina ambayo yananasibika, eh? Tumeelewana lakini, eh? Inshallah msiogope hizi ilmu. Hakuna jina elimu ngumu, hakuna. Qur'ani ndo ummul ulum peke yake. Qur'ani ndo mama wa elimu zote. Wewe ukajiona elimu hizi za kusumbua, wewe hujui Qur'ani. Hasa twalii vizuri Qur'ani, utazijua tu inshallah biidhnillah. Umeelewa? Tujitahidini tuziweze hizi, ndio tutakatufanya tukaweza kufasiri hizo fiqhi, kina tasawufi, kina sera, kina tauhidi, tajwidi. Hutaweza kufasiri vizuri kama hizi hazipo. Sawa jamani? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuzijue na tuweze kuzitumia kwa uwezo wake na baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho.